Mwambie jirani yako Yesu yupo.
Yesu yupo.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Hapa ndipo mahali pa kufunguliwa.
Hapa ndipo mahali pa kufunguliwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa unayenisikiliza ulioko mbali, hii ni furaha ya ajabu namna gani kuona mtu anasifu, anashangilia, si kwamba kwa sababu jana alikula ubwabwa, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti jana mlikula ubwabwa ndio maana mmefurahi leo?
Hapana.
Jibu ni kwamba tunakula ubwabwa siku zote, ila haujawahi kutupa raha.
Amen. Amina.
Tunakula pilau siku zote, haijawahi kutupa raha.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu inanena mema hapo ulipo. Hapo ulipo damu inanena mema. Basi mhubiri wetu amekwisha kufika. Hapo ulipo damu ya Yesu inanena mema. Tunapokwenda kumwadhimisha Bwana kwa ajili ya mhubiri, inua moyo wako kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, asante Baba kwa upendo wako mkubwa sana. Tazama Baba, tunanyenyekea mbele zako tukimuinua mtumishi wako ambao umempaka mafuta kwa siku hii ya leo, e Bwana, kwamba ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako Mfalme, na watu wako Baba ukatupe masikio ya kusikia ambayo Bwana yatoka kwako Mfalme. Nasimama kinyume na kila falme na mamlaka zote za giza na roho za upinzani, roho zinazonajisi ufahamu wa mwanadamu usipokee Injili, naziangusha katika jina la Yesu Kristo. Nafungua mioyo ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaharibu falme na mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafungulia uwepo wako na neema yako kwa ajili ya mtumishi wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Barikiwe.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
simama Bwana, simama. Oh, simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa uwepo wenu mahali hapa. Mungu awabariki kwa uwepo wenu mahali hapa. Tumekuwa na vipindi mbalimbali kwa ajili ya injili hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejitoa, tumeimba, tumeomba, lakini pia tumekwenda mpaka majumbani kuwakaribisha watu wa Kilakala wote ambao tumetenda kazi pamoja kuhakikisha kwamba mkutano unafanikiwa. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi sana huwa watu wanasikiliza kipindi cha neno la Bwana, lakini siri iliyopo ni kwamba wale watendakazi watangulizi ndio huwa wana kazi ngumu kuliko hata mtu wa neno.
Kwa sababu moyo wako umekwisha kuandaliwa, neno lazima utalipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kipindi kilikuwa kina maana yake, kila kipindi kilikuwa kina faida yake. Wewe uliyeimba, Mungu atakulipa. Wewe uliyeomba, wewe uliyetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ni moja ya kuweza kumnyang'anya shetani watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Tito Damiano, nina mke mmoja na watoto wawili. Kwanza wa kike, wa pili wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa katika nyumba kwa sababu Yesu ametuokoa. Na katika ile furaha hatukuona kwamba tuna sababu ya kuendelea kukaa ndani, tukaona tutoke tuwapelekee wengine furaha, hasa watu wa mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa iko furaha ambayo tumebeba ya kukushirikisha wewe mkazi wa mahali hapa. Na siku ya leo, kesho na kesho kutwa tutakuwa tunafahamu iliyo kweli. Naona maiki yangu iko chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au jaribuni kupita kwenye hizo spika kama ziko sawa. Siku ya leo, kesho na kesho kutwa tutakuwa tunaifahamu iliyo kweli. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 ndio mstari ambao utatuongoza katika mkutano huu. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kweli itafanya nini? Hiyo kweli itawaweka huru. Wako watu wengi hapa Kilakala ambao wanafungwa au wamefungwa, wanateseka, wana magonjwa, wana dhiki, wana shida, wana vifungo vya dhambi kwa sababu bado hawajajua kweli. Na wakati mwingine wanajitahidi kuenda huko na kule kwa ajili ya kutafuta uponyaji, lakini kule wanakokwenda mara nyingi inakuwa si sahihi kwa sababu hawajajua kweli. Mpendwa ambaye umejua kweli, tambua kwamba ni neema ya ajabu. Ishikilie kweli ambayo wewe umeipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuijua kweli ni jambo la maana sana katika maisha yako. Na leo tutakuwa tunawajuza watu iliyo kweli, ili mtu akishapokea iliyo kweli basi aweze kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 22. Ukisoma kuanzia mstari ule wa 29 mpaka ule mstari wa 30. Yeremia sura ya 22 mstari ule wa 29 mpaka 30. Ninaamini kabisa umeshafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kwa pamoja kama utaweza, kwa sababu mahali hapa kuna ujumbe mzito kwa ajili ya mji huu wa Kilakala. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Palikuwa na mfalme mmoja katika Yuda aliyekuwa anaitwa Yekonia. Mfalme Yekonia ni mfalme ambaye alikuwa ameishi kwa muda mchache sana katika ufalme wake kuliko wafalme wote. Yeye alikuwa mfalme akiwa na miaka 18 na alitawala katika Yuda kwa muda wa siku 100. Yaani kwa tafsiri ni kwamba alitawala miezi 3 na siku 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale wafuatiliaji na wasomi wa Biblia, alianza kutawala tangu mwaka 598, ilikuwa tarehe 9 ya Desemba, na mwisho wa utawala wake ilikuwa 597 Tarehe 15 Mechi, na miaka ilikuwa ikihesabiwa kwa kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa siku hizi 100 aliweza kufanya mambo mabaya na machafu katika Yuda ambayo yalifanya Mungu anene maneno haya ambayo tunayasoma katika Yeremia.
Amen.
Akaagiza kwamba nchi iandike habari za Yekonia, ya kwamba Yekonia hatakuwa na watoto maisha yake yote, wala hatafanikiwa katika sehemu yoyote ambayo atakimbilia au atakao kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukatamani kujua Yekonia alifanya kosa gani mpaka Mungu akakasirishwa mno, mpaka Mungu akafika viwango vya kutamka nchi itamke laana juu ya Yekonia na uzao wake wote. Ni kwamba Yekonia alifanya maasi gani? Tunaweza tukaenda kuyajua kwa sababu ni saa ya kujulisha iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na mfalme ambaye wafalme wengi walitenda mabaya na wachache walitenda mema. Na nikianza kueleza habari za wafalme naweza nikachelewa. Hebu niende moja kwa moja. Yekonia ni kwamba alifanya uganga. Aliruhusu watu wapige ramli katika Yuda. Aliruhusu watu wakwende kwa waganga wa kienyeji. Aliruhusu watu wahesabu uchawi wa mafundo. Yekonia alimwaga damu zisizo na hatia. Yekonia aliruhusu watu wauawe pasipo na hatia yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ambayo aliyafanya Yekonia kwa siku 100 yaliweza kufanya unajisi kwa mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona jinsi ambavyo Yeremia katika unabii wake anatabiri habari za Yekonia. Mungu anamwambia andika habari za Yekonia kwamba uzao wake kwanza hatakuwa na mtoto, na katika familia yote au ukoo wote hawatafanikiwa tena. Habari hizo iagize nchi iandike habari zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ikaachiliwa juu ya nchi kwa ajili ya Yekonia na uzao wake wote, yani ndugu zake wote na wote ambao ni ukoo mmoja na Yekonia. Na laana hiyo ilipoachiliwa, tunaona ya kwamba Yekonia aliweza kuondolewa katika kiti, na baada ya hapo hatukuona tena uzao wa Yekonia ukitawala, pamoja na kwamba utawala wa Israeli na Yuda ulikuwa ni utawala wa urithi, ukifa mtoto anarithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke Yekonia alianza kuwa mtawala akiwa miaka 18, bado hajaoa. Na habari ambazo Mungu alitamka kwa Yekonia ni kwamba hatakuwa na mtoto. Kwa maana nyingine alikuwa hajaoa, hata angeoa asingekuwa na mtoto. Nataka nikwambie kwamba ziko dhambi ambazo tunazifanya wanakilakala, zinamfanya Mungu atamke laana katika nchi ikufuatilie, hata kama utaenda mahali popote kwa ajili ya utafutaji, hata kama utakwenda mahali popote kwa ajili ya kujitetea ili uweze kufanikiwa, unakuta kila unakokwenda mazingira yanakataa. Ukienda Mwanza wengine wanafanikiwa, wewe ukifika Mwanza unakamatwa bila kosa, unawekwa ndani, unaambiwa wewe ndio mwizi wa simu wa jana alikuwa anafanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza, unaoa mke, unakaa miaka 6, miaka 10, hakuna mtoto kabisa. Hata ukienda kwa waganga wa kienyeji unazaa mtoto lakini anakuwa broiler. Mtoto miguu haisimami, mtoto miaka inaenda hawezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba unakuwa umezaa jini. Lakini matatizo ni mengi katika Kilakala. Bwana anasema matatizo ni mengi Kilakala, si kwa sababu shetani ameamua kuikalia Kilakala, ni kwa sababu watu wa Kilakala hawajaijua kweli. Watu wa Kilakala wanapapasa gizani. Watu wa Kilakala wamedanganywa kwamba waganga wa kienyeji watawasaidia. Watu wa Kilakala wamedanganywa kwamba dini zao zitawasaidia, na ndio sababu wapo katika utumwa mpaka sasa, wapo katika vifungo mpaka sasa. Jioni ya leo Bwana anataka uifahamu iliyo kweli, mwana Kilakala, na utakapoifahamu kweli itakuweka huru. Na kweli yenyewe ni kwamba matatizo ulionayo solution yake sio kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Matatizo ulionayo wametoka mbali sana, yametokana na ukoo wenu. Babu yako alikuwa anaagua, babu yako alikuwa analoga, babu yako alikuwa anawanga, bibi yako alikuwa anawanga, shangazi alikuwa anawanga, na mjomba bado anawanga. Hayo yote ndiyo mambo ambayo Yekonia alifanya Mungu atamke laana juu yake na kusema, nchi, andika habari ya mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa kokote aendako. Umewahi kuona kijana anazunguka kila jiji? Anaenda Mbeya anasema huku Bushi ndio maana sijafanikiwa. Anaenda Arusha anasema huku nako kwa Masai ndio maana sijafanikiwa. Anaenda Mwanza tena Wasukuma anasema hebu nijaribu Dar es Salaam. Anazunguka tu, anazunguka tu, anazunguka. Kila anakokwenda ni ukuta. Kila anakokwenda ni pagumu. Si kwa sababu yake, ni kwa sababu kuna roho ambazo tayari zimeshikilia ukoo wako, zimeshikilia maisha yenu, zimeshikilia kwa sababu walikutoa katika madhabahu za mashetani, walikuchanja chale, wakakuungamanisha na madhabahu za mashetani, wakamwagiza shetani akulinde wewe, shetani aendelee kuwa pamoja na wewe, shetani ndiye akutawale. Na hicho ndio kisa kilichofanya Mungu alaani maisha yako. Maisha yako yamekuwa ya utumwa kwa sababu Mungu hafurahii maisha ya dhambi. Lakini cha ajabu ambacho tunakiona baada ya mtu kupata ufahamu na kuwa mtu mzima, anaanza kudanganywa, anaambiwa haya mambo yote yanayokutokea usiku, nenda kwa mganga wa kienyeji, sijui kaogeshwe dawa makaburini, sijui kaogeshwe dawa njia panda. Mpendwa, wewe ambaye unajua ya kwamba maisha yako yamefungwa, kinachosababisha mtu afunguliwe sio waganga wa kienyeji. Kufunguliwa kwa mwanadamu hakupo kwa mganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ambao wanaitwa wataalamu, jina lao kubwa hawa ni wahuni. Ulizeni wa mama wanaopelekwa njia panda usiku wanaendelea kufanyiwa nini? Ulizeni wa mama wanaopelekwa makaburini usiku huwa wanafanyiwa kitu gani? Hawa sio wataalamu, hawa wanaitwa wahuni. Na utakapochukua hatua ya kusema maisha yangu mimi yamekuwa ni maisha ya kulogwa, hebu nikimbilie kwa mganga wa kienyeji, wewe unaendeleza hasira ya Mungu juu ya maisha yako na kizazi chako chote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufike mahali tujidhiri nafsi zetu, tutoe pesa zetu kwa ajili ya upendo kwa watu wa Kilakala, wajue kwamba kitu gani ni kweli na kitu gani si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mtu mpaka sasa hafahamu, hajui nini kinaendelea, yeye anafikiri kwamba katika kuendelea kunywa kunywa vidonge, kuendelea kutafuta tafuta mizizi, anaweza akapata solution ya matatizo yake.
Amen.
Na wakati mwingine ni kwamba anakuwa anazidi kuendelea kufungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako utaifahamu kweli. Sema nayo kweli itakuweka huru.
Nayo kweli itakuweka huru.
Watu wengi walipofahamu iliyo kweli waliwekwa huru. Hata leo jioni ya leo, wewe utakapoendelea kuifahamu iliyo kweli utawekwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nina habari nyingi za kukuhubiri, lakini Roho Mtakatifu ameniambia usinene nisiyokutuma, maana muda ni mchache. Nena yale tu ninayokutuma. Ningekuonyesha habari za maandiko, ningekuhubiri maandiko mengi sana, jinsi Yesu alipowafungua watu, aliwatamkia nini na ikawa nini. Lakini Roho Mtakatifu anasema anataka nifundishe habari za watu kutoka kwenye madhabahu za mashetani. Watu wamefungwa na madhabahu za mashetani. Watu wanalala bila ilizi, haiwezekani. Watu kulala kwenye nyumba isiyozindikwa haiwezekani. Hayo ndiyo mambo yanayowatesa wanadamu. Wanadamu wanazunguka kutafuta pesa wapati. Wanadamu wanaoa wake lakini mimba hawapati wake zao. Wanadamu wanalogwa, wanadamu wanateseka, si kwa sababu Mungu hayupo, ni kwa sababu iko laana imeachiliwa juu ya maisha yako kwa sababu ya mwenendo wako mbaya. Lakini jioni ya leo iko njia ionekanayo kuwa sawa uliyopita kwa miaka mingi, lakini ikawa njia ya mauti. Jioni ya leo Bwana amekuagizia iliyo kweli, nayo kweli inasema toka katika madhabahu za mashetani, hizo madhabahu ambazo Mnanyolewa nywele wote, mnakatwa kuchwa wote, mnatemeshwa mate wote, mnawekwa kwenye chungu, alafu mnaambiwa kwamba hiyo ndiyo madhabahu inayowalinda. Nataka nikwambie, unakuwa umejiungamanisha na madhabahu za mashetani na hauwezi ukafanikiwa maisha yako yote. Uasherati kila muda yeye anawaza uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maiki imeishiwa chaji. Badilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Yeah, amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Amen. Haleluya. Yekonia aliruhusu uchawi katika Yuda. Aliruhusu watu waende kufanyiwa ramli. Aliruhusu watu waende kwa waganga wa kienyeji. Yekonia aliruhusu damu imwagike, na hayo ndiyo yaliyokuwa yamemchukiza Mungu. Nataka nikwambie kwamba mtu yeyote ambaye laana haimuachi si kwa sababu hana dini. Wewe ambaye maisha yako yamekuwa ni maisha ya mateso, sio kwamba ni maisha ya mateso kwa kuwa hauna dini, sio kwamba ni maisha ya mateso kwa sababu wewe una dhambi sana. Hapana, ni maisha ya mateso kwa sababu iko laana inatafuna kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali damu ya mwanadamu ilimwagika alafu Bwana akachekelea, Mungu akachekelea. Hawa wote ambao unaona wanatuma, wanasema kalete mtoto, sijui kamfanyie mtoto ili upate pesa, sijui kalete kuku, sijui kalete ng'ombe. Hawa wote wanyama, hawa wote ndege ambao wanachinjwa, wanakuwa wanachinjwa kumwakilisha mtoto. Na siri iliyopo ni kwamba anapokuambia leta kuku jogoo, maana yake umepeleka mtoto wa kiume. Kitakachotokea kwake ni kwamba anaweza asife, lakini umefunga maisha yake yote, kwa sababu tayari umekwisha mtoa kwenye madhabahu za kiganga. Kwa hiyo popote atakapokwenda maisha yake yanakuwa ni maisha ya utumwa, kwa sababu anakuwa ameisha nunuliwa na madhabahu za mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima uelewe na ufahamu vizuri kwa nini mimi nina maisha haya, kwa nini dhambi hii hainiachi, kwa nini kila ninapojitahidi kuepukana na dhambi hii ya uasherati nashindwa, kwa nini nimejitahidi kuepukana na sigara nimeshindwa. Je, sigara unaipenda? No, sigara mimi sipendi, wala hata pesa ya kununua sigara sina, lakini kila nikijitahidi kiu ya sigara hainiachii. Nataka nikwambie kwamba umeungamanishwa na madhabahu za mashetani, na nataka nikwambie kwamba jioni ya leo unaenda kuwekwa huru. Sigara kwako itakuwa mwisho, pombe kwako itakuwa mwisho, kuaguliwa kwako itakuwa mwisho, kuteseka kwako itakuwa mwisho, kulala unaweweseka kwako itakuwa mwisho, kupeleka pesa kwa waganga wa kienyeji kwako itakuwa mwisho, kwa maana Bwana anataka kuitakasa Kilakala, anataka kuisafisha Kilakala, ameikumbuka Kilakala, anataka kufanya upya Kilakala. Jioni ya leo ni jioni njema kwa ajili yako. Ninakuhubiri habari za waganga wa kienyeji kwa sababu wametesa maisha ya watu wengi. Watu wengi wameibiwa, watu wengi wamedhulumiwa, watu wengi wametapeliwa, wakidhani wanapewa dawa, kumbe wanaendelea kufungwa vifungo vingine vizito. Wengine wameaguliwa na baadaye wakaziniwa kwa sababu walikuwa hawana ufahamu, walijua waganga wa kienyeji wanaweza kuwasaidia. Jioni ya leo uko msaada kwa ajili yako. Msaada wenyewe ni mmoja tu, ni lazima ukubali ya kwamba maisha yako yamefungwa na laana. Yes, ukishindwa hata kushangilia kwenye mkutano, nani ashangilie? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akiwaweka watu huru, shangilia, kwa sababu habari hizi ninazokuambia ni habari za uhakika. Watu wamefungwa. Usione watu
Wanatembea lo, watu wamefungwa, watu wana mateso kila kala. Kuna watu wakinisikia wanatamani waje, yani wanieleze yote, lakini wakiangalia mazingira wanasema sasa mjomba akiniona pale, shangazi akiniona pale, ba mdogo akiniona pale. Lakini hata ba mdogo hana mamlaka na maisha yako. Mwenye mamlaka na maisha yako ni wewe mwenyewe. Tafakari habari hizi, zikikuingia akilini, kimbilia kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari zako ujue Bwana Yesu anakuita. Watu wanaitwa hivyo. Yaani anapokaa hivi nyumbani anaona habari zote hizi ni mimi. Anajiuliza hivi nini? Au labda kuna wengine habari zote hizi ni mimi. Nisikilize, ukishajua habari zote ni mimi, ni Yesu anakuita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna siku tatu ambazo zitakuwa ni siku za maajabu. Kila atakayekanyaga viwanja hivi hatatoka na hali ya kawaida, atatoka na hekima, atatoka na ufahamu, atatoka na maarifa, atatoka na uzima.
Amen.
Tumeviombea hivi viwanja hivi, hata kama ulilogwa miaka mingapi iliyopita, tumeviombea viwanja hivi. Njoo, utaacha mizigo yako mahali hapa. Mahali hapa malaika wameisha pazingira, pamesha takaswa na damu ya Yesu. Kimbilia mahali hapa, mahali hapa ndio salama, utaweka mbali sana mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nikupe kisa kimoja cha mwanangu ninayemlea. Yeye alikuwa na matatizo matatizo hivi. Sasa akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, mara siku zingine siku zangu zinapitiliza. Alikuwa binti. Mara siku zangu zinagoma miezi na miezi, mara matatizo mengi, usiku naota ndoto za maajabu. Baba, hii ni nini? Baba yake akamwambia, mwanangu, wewe ndo sasa unaanza kukua, unapata akili. Kuna mambo nisingeweza kukuambia ukiwa mtoto, lakini kwa sasa hivi unaanza kuwa na akili, naweza nikakwambia mwanangu, maisha yetu hapa duniani hatuwezi kuishi tu hivi hivi ikawezekana. Lazima twende kwa mganga wa kienyeji akufanyie dawa ili ukae sawa usiku, hautaendelea tena kuota ndoto za kuweweseka. Yule binti akamwambia, sawa baba, mbona hujanipeleka? Akamwambia, nilikuwa nasubiri tu, lakini sasa kwa kuwa umeongea, hebu nitafute sadaka ya mganga ili twende kwa mganga, atakufanyia dawa, utakuwa unaona siku zako kama kawaida na mambo yako yote yatanyooka. Basi wakafika mahali wakaenda kwa mganga. Wamefika kwa mganga, yule binti anaambiwa vua nguo zote mbele ya baba yake. Akavua nguo zote, akachanjwa chale, akachanjwa chale, akaambiwa matatizo yote yameisha, sasa mnaweza mkatoa sadaka mkarudi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka kumwambia mganga kiboko ni muhuni tu. Hakuna mganga duniani, hakuna mganga wa kienyeji anayeponya, wote ni wahuni. Wala hakuna mchawi kilakala, wote wahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unalala unaweweseka, wewe ambaye unatishwa na waganga, kimbilia mahali hapa katika viwanja hivi.
Amen.
Tumejenga madhabahu ya siku tatu, hautaendelea tena kuogopa wachawi, kwa sababu wachawi hawana cha kukufanya ukiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko mahali hapa leo tarehe ngapi?
Na sita.
26. Tutaondoka mahali hapa tarehe 28. Hakuna mchawi atakayeunguza hata spika, hakuna mchawi atakayetuletea hata mafua. Maana mchawi ni kitu kidogo sana, mchawi ni kidogo sana. Ni kwa sababu bado hujapata maarifa.
Amen.
Ukiyapata maarifa niliyoyapata, mchawi atakupita mbali. Kuna mahali tunapita nakutana na wachawi, mchawi ananiambia alo, ananipigia saluti, anapita mbali, anasimama, ananiangalia. Namwambia wewe bibi vipi? Anaambia wewe ni hatari, wewe ni hatari, pita tu baba, pita tu baba. Kwanza sasa hivi upo, mbona hatukuoni? Nikamwambia lini mliwahi kuniona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu anakung'ang'ania mbona hatukuoni, yaani hakuoni usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba siwapendi wachawi, napenda wakimbilia hapo waokoke, kwa sababu hakuna mzigo mzito kama uchawi. Mpendwa, Uchawi ni mzigo. Hakuna mchawi anayependa kuloga. Na huwa wanatishwa, wanaambiwa usipologa unalogwa wewe. Wana mikataba yao. Na naambiwa ukiacha tu uchawi unakufa. Nataka nikwambie mchawi unayenisikia wa Kilakala, kimbilia kwa Yesu, tutachoma uchawi wako na utaishi mpaka unazeeka kama mganda wa ngano, wala hautaishiwa nguvu, kwa maana tumeona wachawi wakikimbilia kwa Yesu wanakuwa wazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Sana.
Kuna mtu ananielewa? Hebu sema wachawi njoo.
Wachawi njoo.
Sema wachawi njoo.
Wachawi njoo.
Sema rusha uchawi hapa.
Rusha uchawi hapa.
Yuko Pastor Tito amesema mpaka tarehe 28 hata mafua hataumwa.
Hata mafua hataumwa.
Kama kuna mchawi Kilakala, hata mafua anipe, hata mafua nitaweka maiki yangu chini, nitaenda kumwomba Yesu tena. Lakini nataka nikwambie, tashika hii maiki leo, kesho na kesho kutwa, kuwaonesha watu wa Kilakala kwamba Yesu ni zaidi ya wachawi.
Amen.
Anakuja Yesu.
Amen. Haleluya.
Yaani ukiona unanichukia, hata wewe una chale za wachawi. Ukiona anaanza kusema hayo, sasa wakituma uchawi hapa, mimi ndo nitakaye kufa, maana najijua njia zangu, mimi ni mbugia ugoro. Yaani wewe una chale za wachawi. Nataka nikwambie wachawi si kitu, na yeyote atakayekimbilia mahali hapa ni mahali pa makimbilio, huko mahali salama kwa jina la Yesu. Basi akamwambia, mwanangu, tutakwenda kwa huyo mganga tena. Mimi waganga wengine wanashanidanganya sana, mwanangu, yule ndio anayefanya dawa za uhakika, turudi tena. Wakarudi na binti yake. Mganga akasema, ni kweli nilimfanyia dawa, lakini bado dawa moja nilikuwa sijamfanyia, ambayo hiyo dawa nikimfanyia ndiyo dawa ya maarifa yangu yote, lazima akae sawa. Baba mtu akasema, nakuaminia mganga, wewe fanya tu dawa binti yangu aweze kukaa sawa. Nisikilize, walienda nyuma ya nyumba ya mganga, wakachimba shimo kama kaburi. Alafu anamwambia baba wa mtoto, anamwambia hivi, mwanao tutamzika humu, na humo ndani atapata hewa, humo ndani atakuwa anapumua kama kawaida, humo ndani hatapata shida yoyote kwa muda wa siku 3. Alafu tutakapomfufua atakuwa sasa mikosi yake yote imezikwa kwenye hilo kaburi. Kumbe kipindi wanapeana hayo maelekezo, binti anasikia. Mganga amemaliza, anamwambia sasa ninatakiwa jioni usiku wa leo umlete sasa, ili mimi nitakuwa nishachimba tayari kaburi, tutamtumbukiza. Wala usiwe na wasiwasi, mtoto wako atakuwa anapumua kama kawaida. Wakachimba kaburi, binti akapata maarifa, akajua yaani mimi ndo nazikwa mule. Wamefika njiani, anamuuliza baba, kwani mganga amekwambiaje? Akasema, wewe hutakiwi kujua, mganga yeye kuna jambo tu ameniambia kwamba jioni turudi ili ufanyiwe hiyo dawa. Akasema, mbona mimi nimesikia kwamba nitafukiwa? Akasema, wewe umesikia vibaya, hautafukiwa. Wewe jioni tukirudi utajua pale pale. Akamwambia baba, mimi nimemsikia vizuri mganga. Mganga amesema mimi nitafukiwa alafu nitakuwa napumua mule ndani. Akamwambia, mwanangu, kuna mambo mengine lazima tuwasikilize hawa watu. Binti yule alipofika nyumbani alikusanya nguo zake, akaondoka, akapanda gari, anakwenda pasipojulikana, hata nauli hana, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu anakuja kupata yuko ndani ya gari. Wanamuuliza, lo, leta nauli, hana. Unakwenda wapi? Akataja tu kwa mamdogo wake, mimi naenda kwa fulani. Akasema sio gari hili, shuka, kapanda magari yale kule. Akaenda akapanda gari, anaenda kwa mamdogo wake. Wanamuomba nauli, anasema mimi nikishuka mamdogo akija atawapeni nauli yenu. Akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu huko alikokimbilia ndipo na wokovu ulipompata. Maana alikwenda kwa mamdogo wake, alikuwa ameokoka. Akamwambia mamdogo, baba alichonifanyia. Akamuelezea, akamwambia mimi ninafahamu baba yako ni mtu wa waganga, kaa hapa mwanangu. Akampeleka kanisani, Akamuombea, binti akaokoka, binti siku zake zikarudi kuhesabu kama kawaida, binti akaolewa, binti akazaa watoto, binti yuko huru mpaka sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kudanganywa kwamba unafanyiwa dawa, hata kudanganywa kuingiliwa kwamba unafanyiwa dawa. Usikubali kumvulia nguo mganga eti unafanyiwa dawa. Hakuna dawa kwa mganga Kilakala. Huko ni wahuni hao, wanachungulia uchi wako na ukikaa vibaya wanakuingilia. Kuna watu wanasema hubiri injili, mbona wanahubiri waganga? Yaani injili ni kuzivunja kazi za shetani. Halo.
Amen.
Watu wanateseka. Hapa ninavyoongea kuna watu wamevaa ilizi. Kuna kijana mmoja nilikuwa naenda kushevu kwake, alikuwa na saluni. Kijana amechukua maneno maneno mengi ya lugha fulani hivi ameandika andika, hapo ameweka na kifundo amening'iniza mlangoni juu. Kwa hiyo kile kibembea kinabembea hivi kimening'inizwa na maneno maneno yameandikwa pale. Sasa siku moja nikaingia nikamuuliza hiki nini, akasema yaani mganga ameniambia nikikitoa hii saluni nafunga. Hapa kuna wachawi ni noma, kwa hiyo kidogo kinalinda, hiki kidogo kinaletea wateja. Nikamwambia yani umelogwa, umelaaniwa hadi umefika mahali akili zote zimeisha, unaletewa wateja na hiki kikorokoro. Leo si shefu naondoka. Yani ina maana hata mimi nimeletwa na hiki kikorokoro, nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haikupita miezi miwili yule kijana alifunga. Sasa kama hao waganga walikuwa wanaweza kweli kumsaidia, mbona amefunga? Ni kwa sababu alishiwa kodi. Kodi inatakiwa, hana pesa. Wamemwambia kwamba kile kikorokoro kitamletea pesa. Pesa haziletwi na makorokoro. Pesa inaletwa na Kristo Yesu. Pesa inaletwa na Mungu aliye hai. Acha kudanganywa.
Amen. Amen.
Acha kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima utambue na ufahamu. Haijalishi mchawi ataingia kwenye nyumba ya ibada, alale humo, ashinde humo. Mchawi yeyote hana uzima wa Mungu ukikaa ndani yake. Ukiona mvuta sigara, ukiona mnywa pombe, hata angelala humo ndani ya nyumba inaitwa nyumba ya Mungu, hawezi kuona uzima wa milele. Hata angefunga siku 30, hawezi kuona uzima wa milele.
Amen.
Nataka nikwambie uzima wa milele ni kwa yeye aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Amen.
Hapo ndipo palipo na uzima. Kuna watu wanasema kuzimu haipo. Kuzimu ipo. Sio tu ipo kwa kuwa Biblia imeandika, ipo. Mimi nimewahi kupelekwa na kuona mateso yaliyoko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameishia kujua kuna kuzimu, wengi wameishia kujua kuna jehanamu ya moto.
Amen.
Lakini ukisoma Wagalatia 6 anasema kila mtu atachukua furushi lake nini?
Mwenyewe
Furushi gani?
mizigo ya dhambi.
Sasa ni furushi gani na utalibeba wapi? Nataka nikwambie jehanamu ya moto ni moto ambao hauna ukubwa wala udogo kwa kila mtu atakayeungua. Hili furushi unalibeba kuzimu. Sio jehanamu ya mtu anapokufa anakwenda kuzimu. Huko kuzimu mateso yake yanakuwa ni mateso kulingana na dhambi zake alizozifanya. Kwa dhambi inakulemea ukiwa kuzimu, kila ukijitahidi kuitua haiwezekani. Unakuwa ni mtu aliyebeba mzigo mzito usioweza kuutua kwa muda wote mpaka pale ambapo dunia itaondoshwa. Hapo ndipo utahukumiwa kwenda jehanamu. Kwa hiyo hilo furushi lako mwenyewe ambalo Biblia imeandika utalibeba, hautalibeba jehanamu. Jehanamu hakuna mafurushi. Furushi unaanza kulibeba kuzimu. Kama ulikuwa mganga wa kienyeji, furushi lako la kuagua watu unaanza kulibeba kuzimu. Furushi la kutapeli watu unaanza kulibeba kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo watu wanabeba mafurushi.
Amen.
Hapo ndipo palipo na mateso. Hapo ndipo palipo na shida. Halafu unapokufa inakuwa kama mtu anayeota ndoto. Nafikiri wewe umewahi kuota ndoto unateseka au unaweweseka. Sasa unaweweseka, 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 aidha unakimbizwa na kitu fulani cha ajabu, lakini inafika mahali unastuka pa.
Sasa basi ukifa inakuwa kama vile unavyoota ndoto, lakini ndoto yenyewe haina mwisho. Ni hivyo hivyo tu, unatafuta namna utoke, kitu kimekukaba, utafuta namna utoke, unaona mzigo mzito umekulemea, utafuta namna utoke. Basi mwisho wa siku unalala unaamka, unalala unaamka, hakuna usingizi, hakuna nini. Inafika mahali roho yako inazikika, alafu akili yako inakurudia, unasema ha, kumbe sio ndoto, hapa nilikufa, na hapa nilikufa katika dhambi. Ndio maana ya mateso haya. Kwa mateso unayoteswa katika ndoto ni trailer, unaenda kuteswa mateso kuzimu ambayo kwenye ndoto utastuka, lakini kuzimu hakuna kusituka. Ni mateso hayo mfululizo ambayo ukitaka kustuka haiwezekani kwa kuwa umekufa. Alafu baadaye akili yako inarudi, ah, nilikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani angependa mateso ya ndoto mbaya ya kupata usiku mchana usiku mchana, hakuna kushtuka? Wakati mwingine tunaposhtuka tunashukuru. Unaona kuna mateso makali, alafu unashtuka kumbe ni ndoto, unashukuru. Sasa yale mateso ya kuzimu unakuwa kama vile vile unavyoota ndoto, yaani unakuwa unateseka, sio mwili huu. Mwili huu unakuwa umeshazikwa kaburini, umeoza. Uko mwili wa ndani ambao unateseka kwenye ndoto, huo ndio unaokwenda kuteseka kuzimu. Lakini mateso yale hakuna mwisho wa ndoto, unakuwa unateseka hivyo tu hivyo hivyo muda wote mpaka pale hukumu ya Mungu itakapokuja, alafu unachukuliwa pale unaenda kutupwa kwenye jehanamu ya moto, na huko ni milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unataka uniambie mimi nikae nyumbani ninywe juisi?
Amen.
Kwa raha gani nilionayo wakati ndugu zangu hawajafahamu ukweli? Ndugu zangu wanadanganywa, ndugu zangu wanafanyiwa chale, ndugu zangu wanafanyiwa uganga, wanajua wako na Mungu, kumbe wako na mashetani. Siwezi kukaa nyumbani mimi nikalizika. Ni lazima tuambie kwamba yuko Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, ambaye yeye akiingia ndani ya moyo wako anafagia takataka zote za madawa. Mzia kisa kimoja cha kijana aliyekuwa anaitwa Josephat, kijana wa Mwanza. Asubuhi saa 11 usingizi umepaa, nikamwambia mke wangu mimi naenda kuhubiri, we lala, malizia usingizi, mimi naenda kuhubiri. Sioni raha ya kulala, naenda kuhubiri. Nikachoropoka mbio, nikaenda nikatoa spika. Ilikuwa spika hiyo unayoiona hapo juu. Nikatoa nje usiku saa 11 nikaanza kuhubiri. Nimehubiri, yule watu wanapita, kumbe yule kijana naye amepita. Akanisikiliza akasema siendi kazini. Kwa habari hizi nazozisikia, mbona huyu jamaa anaongea mambo ya kweli kabisa. Akarudi, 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 akakaa kwa mbali kama kule. Na kwa sababu bado palikuwa kama hapajapambazuka vizuri, ananisubiri nimalize, mimi simuoni. Nikawaambia watu habari za waganga wa kienyeji, nikawaambia watu habari za kuaguliwa jinsi zilivyo mbaya. Unapoenda huko hata uzao wako hawezi kupata hela mpaka na yeye aende kwa mganga. Angalia jinsi wazazi wako walivyokuwa wanafanyiwa uchawi, wanafanyiwa uganga. Angalia maisha yako yalivyo magumu. Ni kwa sababu mpaka na wewe urudi kwenye njia zile zile. Yale majini yanakuita, ile mizimu inakuita. Lazima ukanywe pombe kama babu yako, na zingine ukazimwage juu ya kaburi kama babu yako. Ndipo unakuja unafanikiwa tena mafanikio ya kinimacho. Lakini unapokuja kusema habari ya mafanikio ya kweli ya Mungu aliye hai, hayana kuchanjwa chale, hayana kuvikwa ilizi, hayana kuaguliwa, hayana kitu chochote kinachoitwa masharti. Yana jambo moja tu, kwamba Bwana, nilitenda dhambi na sasa ninaomba rehema mbele zako. Mwisho.
Amen.
Ukiona masharti masharti mengi, huo uganga, huo uchawi huo. Mungu hanaga masharti masharti. Oh, vaa hizi ndio utafanikiwa, vaa hii pete. Yaani mtu mzima kabisa na akili anavaa pete hapa, anavaa pete nyingine hapa, anavaa kila kuwaje mwanaume unavaa pete kila kidole. Hii wanakuambia ya mvuto, hii sijui inaleta hela, hii ndio inafanya mke wako asiondoke kwao, hii hata ukimpiga inaendelea tu kukuchekea umo humo ndani. Yaani umevaa zote kidoleni, afu unaamini kwamba hizo pete ndizo zinazokuletea wewe mvuto, ndizo zinazokuletea. Nataka nikwambie kwamba huo utumwa ni utumwa ambao tulitoka sisi zamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna pete inayoleta mvuto, itakuletea hasara kubwa sana. Unasikia magonjwa ya pumu leo, hakunaga ugonjwa unaoitwa pumu. Magonjwa ya pumu ni mapepo ya ulisi. Unaposikia kisukari ni mapepo ya ulisi.
Unapokataa kuwa mganga wakati tayari kwenye ukoo wenu kuna waganga, yale majini yanapokungurumisha ukagoma, ndipo unasikia kitu kinachoitwa kisuka, kinachoitwa kiharusi, unaenda kudondokea choni, basi umeparalyze. Kwa nini? Umekataa kuendelea na uganga. Afu unataka uniambie kwamba hayo ni raha? Hivi unataka kuniambia mchawi ana raha leo? Ni ile tu kwamba hana pa kuambia watu siri. Mchawi mpaka sasa tunavyoongea anasema ni wapi nikatoe uchawi wangu, maana anaambiwa ukiuacha unakufa. Akiendelea kushikilia kila mwaka lazima aloge, asipologa lazima ule uchawi umfyeke mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mwingine tunapohubiri habari hizi, yani watu wana enjoy. Sasa nikienda pale, sasa nikienda, alo, haujazaliwa na mtu alo. Habari za kukimbiza maisha yako, kimbilia kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Tunaona Kariakoo magari yanajaa, lakini mtu anasema mimi nakwenda Kariakoo, alo. Sijui gari imejaa, ananing'inia mlangoni, maana ana safari yake, wewe una safari. Hawezi kusema watu wamejaa pale kwa hiyo nisipande. Ananing'inia anakwenda safari yake. Na wewe kimbia, una safari yako. Acha kuogopa watu. Tuna siku tatu za kuifanya Kilakala inyamaze kimya na Yesu ainuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kilakala nyamaza kimya. Mponyaji amekuja.
Amen.
Pokea dawa Kilakala.
Amen.
Habari zote unazozisikia, kuna watu ni walevi sugu, mkalishe kikao, weka ushauri na saha, sijui mpeleke kwa mtu yeyote, haachi ulevi. Si kwa sababu anapenda ulevi. Yaani ndani yake ameisha fungamanishwa tangu kikiwa kidogo, wanakichukua wanakipeleka kwa waganga wa kienyeji. Wanasema hiki kitoto kinaweweseka usiku, anakichanja chale, damu inamwagika, anatengeneza dawa. Sasa kile kitoto kinakuwa kimeshikiliwa na madhabahu za kiganga kwa kila kinapokwenda. Hivi mnanielewa? Kwa ngoja sasa kije kiseme ngoja niache pombe, hakiwezi.
Amen.
Ngoja niache sigara, hakiwezi. Hebu na mimi niache sijui kuenda kwa waganga, hakiwezi. Kwa nini? Kuna madhabahu ina control maisha yake. Na kuna wakati akili inarudi, unajiuliza, hii njia inayokwenda sio mimi. Yaani kama kuna kitu kinakuvuta. Wakati mwingine kabisa unatoa pesa, roho inakukamua kwamba hii pesa ningenunua chakula. Unanunua embassy si kwa sababu unataka. Kuna roho inakuvuta na unaisikia kabisa hapa kuna kitu mimi kinanitawala, kinanivuta. Lakini nani nimhadisia akitoe? Jioni ya leo Yesu anaenda kutoa mizigo. Yesu anaenda kutoa mizigo, kitaondoka.
Amen.
Kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijaleta habari za pre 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 pre. Nimekuletea habari za neno la uzima.
Amen.
Nataka niwaambie ndugu zangu, kesho nendeni kila mahali. Tena ikiwezekana semeni nao huko huko huko, tayari kuokoka waokoke huko huko, hata kama wakigoma kuja hapa, kwa sababu mateso ni makubwa. Aibu ndio inayowafunga ndugu zangu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena mwende na roho ya uinjilisti, mwende na roho ya kuwahurumia watu. Wanateseka, watu wanaumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini afanyeje? Anaona kabisa kuna kitu mimi kinanivuta, kuna kitu kinanivuta. Wakati mwingine kama ni kwenye ndoa, ugomvi hauonekani. Unaenda unanunua samaki wako mbichi, unapitia na mchele, unapitia na viungo viungo baadhi, unafika unajua mke wangu atanipokea kwa shamla shamla, unampa vile viungo na vile na kile chakula, unamuongeza na pesa nyingine, unamwambia tengeneza hapo tule jioni tu enjoy. Yaani unamkuta amevimba, ni hatari. Utasema yani ni kitumbua kilichojaa mafuta, uso umenuna. Alo, umenunia nini? Ah, usinisemeshe. Yaani furaha yote uliyokuja nayo inaisha. Alafu najiuliza mimi vipi, nimeoa mke gani? Nisikilize, kuna wachawi wa ukitoka wanazindika, wanataka ndoa yako ivunjike. Si shida sio mke wako, shida ni wewe ambaye umegoma kukimbia dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtu yoyote mwenye mapepo ya kikahaba au aliwahi kuteswa na mapepo ya kikahaba ananielewa. Mapepo ya kikahaba yako hivi: ukimuona binti au mama nje ya nyumba yako ni mzuri, malaika hafai. Alafu unasema wallahi naweza nikamuoa tu, maana tumeruhusiwa hata wanne. Unamchukua ukimweka ndani tu pap, Unaona yule mwanamke, alo, yeye ni bibi yako, ni mbaya hatari. Yaani uso wake, yani utasema ametoka kucheza bondia. Unajiuliza huyu ndio yule mke niliyeoa? Mbo afu ukitoka hivi kwa sababu umepanga chumba, mke wa jirani yako unamuona mzuri, ana miguu mizuri na melemeta, ana mashavu, afu akicheka na madimpo, unasema nimeoa lijitu gani hili? Unasema nitaongeza mrefu. Unaleta mwingine ndani, kila unayemuoa akifika ndani anakuwa mbaya sana. Si kwa sababu ni mbaya, yale mapepo yanakuwa yanakufunga wewe ili usiwapende wake wa ndani, uendelee kwenda kutumikishwa na yale mapepo kwa sababu yamekutawala na lazima yakutumikishe. Mletee mtu yeyote mwenye wake zaidi ya mmoja aje aniambie hapa wake zangu ni wazuri. Anakitoka nje anatamani mwingine, kwa sababu shida sio wanawake wengi, shida ni roho iliyokuvaa, inaitwa ni roho ya uzinzi na uasherati. Hilo ni jini mahaba, ndilo linalopelekea kila mwanamke awe mzuri. Unajua tukihubiri kweli usiwe na wasiwasi.
Amen.
Sawa bwana?
Amen.
Wewe tupige ukweli tuondoke.
Amen.
Habari hizi za kuhurumiana wakati mtu anakokwenda ni pabaya, tusiache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mateso. Sasa anajiuliza. Kama unasema mimi ndio wale ndugu zangu wa mke mmoja, mume mmoja kama shati mpaka tunakufa. Haya, akiisha ingia huyo mke wako humo ndani, alo, mke wako asikila mtu. Mke wako ni zinduna. Ukikaa vibaya anakusonya, hata ngumi anaweza kukupa. Alafu nasema mimi ni Mkristo, hatuwezi kuachana. Mateso usiku, mateso mchana. Anakuambia nifulie, usipomfulia basi tayari ugomvi hadi kesho kutwa asubuhi. Hakuna kuelewana maana hujamfulia. Nataka nikwambie sio yeye, kuna watu wanafunga watu. Kuna watu wanatembelea nyumba za watu kufunga. Siku moja nikiwa katika maombi, nimeomba nikasikia msukumo wa kuzunguka nyumba ya nyuma ya nyumba yangu. Nikazunguka nikaenda nikakaa mahali pembeni ambapo palikuwa na sinki la choo la jirani yangu. Nikakaa usiku saa 2 naenda saa 3. Nimekaa pale naenda yeye kuomba. Alikuja mwanamke ana kidude kimeshikwa mkononi. Hao wachawi wanaweza kanisaidia, kinaitwaje? Kinawakawaka. Kile kidude anatembea kwenye nyumba yangu, anafika kwenye pembe, anasema maneno, kile kidude kinawakawaka, kinawakawaka. Anaenda tena kwenye pembe lingine anasema maneno, kile kidude kinawakawaka. Mimi naangalia nasema huyu ni mtu ni nani? Mwisho wa siku mimi si nimekaa huku nyuma, akaja kumalizia pembe ambayo mimi nipo. Amefika yani kile kidude akaja akakiweka pembeni ya miguu yangu pale. Anaenda anasema sema. Alivyoniona yani alikimbia mbio za kutosha, na nilitaka nimkamate, ila kwa kuwa alikuwa uchi alafu ni mwanamke, nikaamua kumwacha akimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama hakumaliza hata mwezi, alikufa.
Amen.
Sasa siku moja niko na mke wangu ananiambia, unajua yule mganga wapo nyuma jirani yetu amekufa. Nikamwambia yule mganga aligusa pasipoguswa.
Amen.
Amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Siku moja tuko na mke wangu humo ndani. Imefika mida ya saa 4 kama na nusu, watoto wamelala. Si bado tunazozana. Hu, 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 hu. Oya, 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 mimi ndo nimekuwa. Si hatuelewani. Vurugu. Najiuliza hii vurugu imetoka wapi? Huyu mwanamke vipi? Eh bana tulia. Oh, sijui tulia na wewe. Mambo yamekuwa makubwa humo ndani. Tumelala. Alo, nikakaa kama kwa muda mfupi kidogo kimya. Najiuliza, hivi hii inayoendelea hapa ni